Kaunti ya Siaya ambapo bunge la kaunti hiyo limepitisha kwa kauli moja mswada wa kuwalinda wajane. Hatua hiyo inalenga kulinda haki na kuwawezesha kiuchumi. Mswada huo uliwasilishwa na mwakilishi wadi wa South East Alego Scholastica Madowo na unalenga kuwakinga wajane dhidi ya mila potovu kama vile kurithiwa kwa lazima na jamaa za marehemu na changamoto za urithi wa ardhi.
Provides for welfare of the widows and it doesn't isolate the widowers. Let that be clear, because the spirit of the bill is to give affirmative action where it is due.
This bill sets out to outlaw the harmful retrogressive cultural practices among the Luo. And we are known in Kenya as having the harshest cultural practices against widows in Kenya.
Siaya County has made the widows what God desired them to be, protected, defended, and their rights recognized for dignity. Because the widows were crying for dignity. This bill offers dignity and this bill offers protection and social support.
Kile tulikuwa tunapendelea ifanywe kulingana na wajane vile wanateswa, kulingana na wajane vile waliwachwa nyuma. Lakini leo Siaya County Assembly wamethibitisha, wanatembea na sisi, wako na sisi na wakapitisha.